Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kwanza mstari wa 6. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida. Unajua hauwezi kukala bila shida kama uchumi wako umeyumba. Hapa Mungu anaongea swala la kiuchumi, lakini ili haya yatokee, kuna mahali anamuingiza kwenye vitu ambavyo ndivyo vitakavyokuwa vina support uchumi wake uwe hivyo. Anasema hivi, nao uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakaokula mkate humo pasi na shida. Hauwezi kula mkate humo bila shida kama kwanza hiyo nchi unayoingia haina hivyo vitu alivyovitaja. Kwa ametaja hivyo vitu ili ule pasi na shida. Anasema hutapungukiwa na kitu ndani yake. Ili usipungukiwe na kitu ndani yake, maana yake lazima uwe kwenye mazingira ambayo yanakupa kile ambacho unakitaka, na akaandaa yale mazingira. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake afukuta shaba. Maana hivyo ni vyanzo vya kiuchumi, rasilimali anazowapa. Mungu anakupa chanzo cha kiuchumi, halafu anakupa na vitu vitakavyokuwa vina support mzunguko wa kile chanzo chako cha kiuchumi. Iko hivi, mtu akuletee juisi imeshatengenezwa ya matunda, akupe ndoo nzima, uza. Utauza, itaisha. Ikishaisha, haujui matunda yanapatikana wapi, haujui namna ya kuitengeneza. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukishamaliza tu ile juisi yako, hakuna ule mzunguko wa ile biashara. Kama hakuna mzunguko wa ile biashara, maana yake biashara yako itasimama. Ndio maana Mungu akikupa biashara, akikupa wazo, lazima akupe na namna ya kuweka mzunguko wa ile biashara ili iendelee kuzalisha, uendelee kufanikiwa, uendelee kukua. Ndio maana alipompa Isaka akamwambia usiondoke, panda hapa, lima hapa. Kwa mwaka wa kwanza alilima, Biblia inasema akazalisha mara 100 kwenye kila mbegu ilizaa mara 100. Ule ulikuwa ni muujiza. Ila Mungu anamwambia hautaendelea kuishi kwa huo muujiza kila siku hicho hicho kitu, kwamba huu mwaka utalima utavuna mara 100, ila baada ya kuvuna mwaka kesho itakuwaje? Lazima utafute namna ya kufanya muendelezo, mzunguko. Ndio maana ikabidi achimbe kisima, akajua ikabidi atafute visima ambavyo baba yake alivichimba vikafukiwa na Wafilisti, avifukue ili aendelee kufanya kilimo cha umwagiliaji hata katikati ya ukame, mimi naendelee kulima ili nini? Ili niendelee kuzalisha. Okay, mstari wa 11 anasema hivi, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa maana usiyejua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Kwa maana nini? Mafanikio sio kwa uwezo wa mtu peke yake. Mafanikio sio kuwa tu na mawazo ya kwako, umetunga wazo la kibiashara peke yake. Anasema utakapokuwa umefanya kila kitu, umejenga nyumba, umekuwa na pesa, mifugo yako imekubali, kila unakula unashiba, usije ukasema nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio umefanya. Kwani kwa sababu anasema ni Mungu. Lazima mkumbuke kwamba yeye ndiye amekufanyia. Sasa kama Mungu ndiye anaweza kafanya, tunawezaje tukafanikiwa bila kurudi kwake? Haiwezekani. Maana kwa lugha nyingine anatupa taarifa gani? Kwamba tunatakiwa kumrudia Mungu kila itwapo leo kwenye swala zima la swala la hali ya kiuchumi ya kwetu. Amesema hivi, usije ukasema ni nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna uwezo wa mtu wala nguvu za mtu zinazoweza kumbadilishia hali yake ya kiuchumi kwa nguvu zake, haiwezekani. Ndio maana tunaona mtu anaweza akapambana akaona amefika mwisho kabisa, anasema isiwe shida, kwa nini naendelea kuhangaika? Sangoma yuko wapi? Anatafuta sangoma aliko, anapiga tunguli, anatoa kafara, utaona anakuja anapewa dawa, kama ni kwenye biashara yake anachimbia, anaweka, anatoa kafara. Kesho kesho unashangaa watu wanaanza kwenda, wanaanza kwenda, wanaanza kwenda, wanaanza kwenda, anapata pesa. Kwani sababu kuna nguvu lazima itumike, na hiyo nguvu itaenda kumuunganisha na chanzo cha mzunguko wa pesa yake. Ndio maana hata mtu awe anatumia nguvu za giza, hata atoe kafara mke wake na mtoto na mama yake sio na baba yake, hata kaa ndani tu.
Akilala akiamka kuna boksi la hela, akifumba macho akifumba kuna boksi la hela. Hakuna, lazima atakuwa anafanya vitu.